Pamoja na mudiri madrasa Muhammad Mkoa anafungua kamba zile, ikiwa ni ishara moja kwa moja sasa kupandishwa ile bendera. Sharifu El Musawa launwa launa sama ya marhaban ya marhaban bil iqtida. Kamba inaendelea kufunguliwa ili zoezi rasmi lianze la upandishaji wa bendera, akiwa mudiri amesimama pale na Muhammad Al-Hashim Al-Musawa akiwa ni damu ya msharifu tunayo pale inshallah, kwa baraka zao na kwa nafahati zao inshallah, jambo letu lenye kupanda kama inavyopanda ile bendera inshallah. Allah yara'atun nahza biha bil iqtida qad fada khudran lawn. Mashaallah, bendera inapanda taratibu, imeshikiliwa na Sheikh Muhammad Hashim Al-Musawa Sharif, ikiwa inapanda bendera ikionyesha sherehe hizi rasmi zimeshafunguliwa. Kama inavyoonekana bendera na maandishi yake yameandikwa la ilaha illa Allah, pepea inaonekana na maandishi mashaallah yanaonekana kuonyesha jambo hili ni zuri na limekaa katika sehemu yake na limehudhuriwa na watu wakubwa kabisa ambao damu za Sharifu tunazo, lakini bila kumwacha mudiri wetu Al-Allama Al-Haj Sheikh Muhammad Hafidh Skola, akiwa yeye majlisi hii yote ikiwa iko chini yake. Na sheikh wetu wa mkoa inshallah anafunga bendera ile kuhakikisha sasa sherehe na ikiwa leo ni mwanzo na kuendelea mpaka kesho itakapofika saa 6 usiku ikiwa inaitwa sherehe hii. Allah inshallah pale itafanyika dua maalum. Basi inshallah tusikie dua sasa, nyanyua mikono inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Kidogo kidogo twende mpaka wazee wafike. Picha ya pamoja inapigwa katika wale wazee ambao wameshiriki katika upandishaji wa bendera hapa, na kama mlezi wa kituo hiki inshallah anaongoza kuja kukaa na kuweza kuleta ratiba vile itakavyofuata inshallah. Allah Allah launo
Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Mwalimu Idi.
Allahu Akbar, Allah, la
La ilaha illa Allah, Allah
Allahu Akbar
Akbar walillahi alhamd.
Kuingilia ni
Allahu Akbar, Allahu
kushoto.
Akbar.
La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillah, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillah. Amin. Itakuandika maandishi kidogo chache. Naam. Mpaka inshallah panaandikwa hapa ndani maandishi ambayo yatasomwa baada ya kuandikwa inshallah. Sharifu wetu Muhammad Hashim Al-Musawa amesema paandikwa maneno hapa, al-ilmu hayatul Islam. Takbir. Allahu akbar.
Takbir.
Al-ilmu hayatul Islam ndio maneno ambayo yameandikwa. Kama kuna maneno kidogo baada ya haya maandishi basi haya inshallah. Sasa tutoke taratibu inshallah.
Maali Mudiru al-Madrasa Ash-Shamsiya Tamta Tanga, Al-Fadila Al-Sheikh Muhammad bin Khatib Kigoda, nafa'ana Allahu bihi, nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi wa nafahatihi wa asrarihi fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake.
Amin inshallah.
Sawa, amefungua tarehe 2 Safar mwaka 1442 Hijiria, tangu alipohama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tarehe hii vijana muishike tarehe hii ni muhimu sana. Sawa na tarehe 19 mwezi wa 9, wenyewe wanasema 2020 inajulikana, maana yake 2020. Kwa hiyo maneno hayo ndio maneno yanavyotuelekeza pale. Mwenyezi Mungu atunufaishe, na Mwenyezi Mungu madrasa hii itoe vijana watakaoendeleza Uislamu baada ya walimu wao kuondoka katika dunia hii. Tukio linalofuata
Na Fadilatu Sheikh Alim al-Allama Sheikh Muhammad bin Khatibu Kigoda, mudiru wa Madarisi Shamsia sote Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Ugeni huu umeingia yaumul khamis, masaa yaumul khamis, umewasili katika mkoa wetu huu, makao makuu ya nchi Dodoma. Na jana ugeni huu kwa pamoja umeswali swala ya Ijumaa katika msikiti wetu wa makao makuu ya nchi, Masjid Gaddafi. Na ugeni huu ulifanya ziara mbalimbali kuwatembelea ndugu, jamaa na marafiki na wanafunzi. Baada ya salati Ijumaa ulielekea ulipofikia kwa ndugu yetu Bwana Jumanne Sunja, na baada ya salati al-asri ulikuwa kwa Sheikhuna al-Murabbi Sheikh Ahmad Zubair Ahmad, na baada ya salati al-maghribi ulikuwa nyumbani kwangu kabla ya kuanza shughuli hizi ambazo leo mudiri ametufungulia hapa.
Na Sheikh Sayyid Al-Habib Muhammad bin Hashim Al-Musawa, kuliani kwa mudiri. Na kuliani kwa Al-Habib Sayyid Al-Musawa ni baba mkwe wangu Sheikh Muhammad Salim Mwakalua. Na kuliani kwa baba mkwe wangu Sheikh Muhammad Salim Mwakalua yuko rafiki yangu nikiwa naye, lakini akiwa na wenzie baba mkwe wangu. Yeye jina lake hawapendi kuachana watu wawili hawa, baba mkwe kwa jina waliojipa na almaarufu, ukitaka kuwapata baba mkwe ni Bukhari, na rafiki yangu Sheikh Abubakar Sheikh yeye ni Muslim, na ufafanuzi upo kwake mwenyewe, atatoa vizuri tu. Lakini kila taasisi na viongozi, hakuna taasisi haitwi taasisi isipokuwa lazima kuwe na utawala. Bila utawala mambo hayatawaliki, hayendi. Wameongozana na mzee wetu naibu katibu mkuu wa taasisi ya TAMTA ambayo ndiyo imezalisha madarisi shamsia zote, mzee wetu Alhaj Sheikh Yakubu Pera. Lakini ametoka kidogo, atarudi. Hawa wote mpaka kufika kwao salama katika makao makuu ya nchi katika mkoa wa Dodoma, dereva wao makini sana tunaye hapa. Ningemuona kumwomba kwa nafasi ya pekee tu asimame atoe salamu. Dereva, karibu utoe salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Huyu ndiye sababu baada ya kuwezeshwa na Allah tabaraka wa taala kutoka katika mji au jiji la Tanga mpaka kufika Dodoma, dereva aliyempakia mudiri na kikosi chake ni huyu bwana. Tunamshukuru sana na tunamwombea dua